Ukiacha mambo yote, Yanga wakome kutuambia eti Yanga ina quality kwa Simba, hilo kitu afute.
Kwenda huko Nungwe, hata tukijifukia chini tukija kuchomoka kama kumbikumbi nishamuamba mimi.
Bwana, hapa katika uwanja wa New Amaan Zanzibar na nipo na Mandala ambapo ni miongoni mwa shabiki wa Simba ambaye huwa yeye muda wote anazungumza ukweli. Bwana, dakika 90 zimetamatika. Bao ambalo mliliweka kimiani kupitia kwa Suleiman Mwalimu Drogba.
Mwalimu Haaland, Haaland.
Sio Drogba tena.
Wewe vipi? Wewe vipi leo? Yule anaitwa Selemani Mwalimu Haaland.
Bwana, kuna watu wa Yanga wanasema kwamba wakati mwalimu anaingia kuna kitu alirusha kwenye goli la Yanga. Wewe ulikiona?
Sikiliza, ngoja, ngoja. Nisikilize kwa makini. Ukiacha mambo yote, Yanga wakome kutuambia eti Yanga ina quality kwa Simba, hilo kitu afute. Yanga kuna sehemu anatuzidi sio kwa quality. Umeona? Simba tumecheza mpira wenye quality kubwa na hii inajionyesha wazi kwamba kuleta wachezaji wenye hatari wenye kasi. Nadhani umeona wachezaji wana uwezo. Hapa anamwongelea Libasse, hapa anamwongelea nani? Namwongelea Ahoua. Kuna kitu labda mjakiona leo. Leo ulimuona Pacome hata sabu.
Pacome injury.
Jibu ulimwona injury wapi bwana?
Kwa mujibu
Pacome kaja kwenye boti anafanya hivi. Mujibu wa nini? Pacome hapo kwenye boti alifanyaje?
au ilikuwa mind game?
Nisikilize. Walifanya minding game. Pacome kamwambia kocha samahani, kamwambia kocha samahani tafadhali. Umemwona yule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko, naomba hata sababu nisiwepo.
Mandala.
Nisikilize, mimi si nakwambia. Pacome kamfuata kocha kamwambia umemwona yule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko. Mimi nitaonekana kama mzotopolo. Sichezi, sitaki. Kasema sitaki.
Ataonekana, yani Pacome ataonekana kama mzee wa utopolo.
Kakataa. Kasema hivi naomba cheza wewe Ahoua, mimi sitaki. Hata sababu sitaki. Ni uwezo, nisikilize. Simba tumesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tumesajili wachezaji wenye ability, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi binafsi lile goli tunasema sadaka wao. Hapa anapahitaji hapa.
Guantanamo Bay.
Hapa sio Titi Chironji.
Hapa
Titi Chironji. Wewe wamekudanganya, sikiliza.
Bwana Mandala. Mandala, ngoja Mandala.
Ngoja. Hii sio jela, hii klabu. Sisi tumekuja tumeenjoy. Wamekudanganya, jela ipo huko baba. Tunafunga Nungwi ndo tunapeleka sisi Yanga. Na wale nisikilize, wale nisikilize.
Pemba.
Wale wao wakatae, si ndio wenyeji. Dabi yetu Pemba. Atokee mjusi yote akatae.
Atoke?
Atokee mjusi yoyote akatae. Dabi yetu wote, dabi yetu sisi Pemba. Wametuleta hapa Titi Lounge, sisi tunapeleka Pemba Guantanamo wenyewe original.
Mnawavusha Nungwi.
Tunapeleka Guantanamo original Pemba.
Mnawavusha Nungwi.
Hii sio Guantanamo hapa TTG bana.
Mnawavusha Nungwi.
Hii TTG bana. TTG wanatuambia sisi ni hisi na nini tu klabu hii tumekuja kuenjoy. Tumeenjoy tumeondoka. Tunapeleka sisi Guantanamo original Pemba. Hauvuki mpaka upite Nungwi ndio tunapeleka. Na atokee kima akatae.
Lakini wewe ulizungumza kwamba leo mna mkanda nyingi Yanga.
Nani? Sasa ndio refari upo upande wao. Kama uliona kuna clip niliposti kuhusu waamuzi. Wana Simba nilijia juu anasema acha kelele sina nini, nikasemaje mimi binafsi kwa uwezo wangu nimwafuatilia marefari atakuja kutumiza kwenye dabi. Leo tunaona ile goli ni clear, katumiza muamuzi ananyanyua kibendera. Nilivyoona ile safu ya waamuzi nilijua tu tayari hapo upande wa Yanga. Leo Yanga kwa panakufa chuma saba.
Chuma ngapi?
Saba. Nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Chuma ngapi? Chuma ngapi?
Yanga alikuwa anakufa saba hapa kwa Mkapa.
Guantanamo Bay.
Hapa sio Guantanamo, Titi Chilonji.
Bwana huyo ni Mandala, nimezungumza naye hapa na nipo na mzee wa Utopolo. Bwana, tulizungumza nje ukasema kwamba leo unakwenda kumdufua mtoto wa Mudi.
Unajua hili ni gereza la Guantanamo. Unajua gereza la Guantanamo sometimes linaweza likakufunga, sometimes linaweza likakusamehe. Kama unavyoonaga hata marais waga anasamehe wafungwa. Kwa hiyo na mimi mfungwa nimeamua kumsamehe kwa sababu nishamfunga miaka 6. Sasa katika ile miaka 6 huu wa 7 nimeamua kumsamehe. Sasa na ndio maana mpaka sasa shabadilisha kauli. Wakati tunakuja huku walisema kweli hili ni gereza la Guantanamo, lakini baada ya sare wanakwambia hii sio gereza la Guantanamo Bay. Wanakwambia sasa hivi kwenye mechi ambayo itakuwa wao wenyeji, wanakwambia atatupeleka sijui Nungwi. Sio Nungwi, atupeleka hata mbinguni, hata tukifukia.
Kwa hiyo mzee wa Utopolo popote Simba ambako atawapeleka mnakwenda kumkanda.
Yaani sio huko Nungwi anakosema mbali, yani hata tujifukie tukija kuchomoka kama kumbikumbi. Ndio maana nimekwambia hili gereza la Guantanamo linaweza likakufunga na linaweza likakusamehe. Kama unavyoonaga linatokeaga misamaha ya rais. Watukutu wakishafungwa fungwa sana inatokea msamaha ya rais, unaamua kumsamehe. Kwa hiyo hili toto tukutu nimeamua kulisamehe siku ya leo. Hili gereza linakufunga na sometimes linakusamehe. Kwa hiyo Nimeamua kumsamehe. Kwa hiyo hilo nitakuwa jipongeze.
Mzee Utopolo, ukiwa mkweli kabisa, unamuona mpinzani wako ameimarika au hajaimarika?
Ameimarika wapi? Kwanza anatumia mpira yeye anawaza ushindi tu. Unajua siku ya leo kuna mtu alitaka endeleza wimbi la ushindi na kuna mtu alitaka anataka ushindi kilazima. Na ndio maana sasa hivi ukiwasikiliza wanavyolalamika, wao wanazungumzia goli la offside. Sasa wewe unaona mtu kajenga nyumba imekamilika kabisa imeezekwa na bani. Wanakuambia yani wao muda wote wanawaza ushindi. Sasa ushindi waliokuwa wanaulazimisha wao ni sasa na kumkamata ng'ombe muingize kwenye kibajaji. Mwisho wa siku angalau analazimisha lile goli la kabisa.
Sasa leo ng'ombe kagoma kuingia kwenye kibajaji.
Sasa wewe toka lini ng'ombe?
Ng'ombe leo kagoma kuingia kwenye kibajaji.
Ndio maana hivi unanielewa Kiswahili ninachozungumza? Nimekwambia hao watoto ushindi waliokuwa na ulazimisha wao. Yaani sasa na kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji, sasa ng'ombe kagoma. Kwa hiyo hao watoto waambia ndaka. Yaani kwanza hapa bado ataendelea kuwa kibonde wangu. Mpaka sasa hivi namzidi bado pointi 6 zimerudi pale pale. Mpaka sasa hivi alitaka avunje uteja, lakini uteja bado hajauvunja. Na ndio maana ukiangalia mpira aliokuwa anacheza yeye, yani anacheza kama Dodoma Jiji. Mimi nimecheza mpira wa Real Madrid. Real Madrid anacheza unprofessional. Na ndio maana ukiangalia yeye kamiliki mpira, lakini hajapata ushindi. Sisi unanielewa? Yaani kacheza mpira wa Dodoma Jiji, mimi nimecheza mpira wa Real Madrid. Real Madrid anacheza mpira kwa kutumia physical, yani akili. Na ndio maana ukiangalia amepata nafasi nyingi lakini ameshindwa kuzitumia. Kwa sababu yani ya papara wao wanawaza ushindi tu. Sasa hivi alorusha michupa kule ndani nani? Watoto wa Mudi wao wamerusha michupa kwa wao wanawaza ushindi tu. Sasa wao wanawaza ushindi, unakwendaje kushinda mbele ya Yanga mwenye kikosi cha bilioni ya mapesa kaka? Kwa hiyo watoto wa Mudi bado waendelea kuwa vibonde tu kwetu sisi mwembe wa uani kaka. Kwa hiyo waambieni atakapokuwa mwenyeji, sio kwenda huko Nungwe, hata tukijifukia chini tukija kuchomoka kama kumbikumbi nishamuamba mimi.
Bwana mimi.